Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Aliu Mabelele amepoteza pambano moja tu katika mapambano yote ambaye amepigana, na ukimwangalia Ibrahim Mafia yeye hajawahi kupoteza pambano hata moja. Kwa hiyo ukiangalia unaona ni mabondia fulani ambao wa hadhi ya juu. Kwa hiyo tutarajie kuona fight ambayo itakuwa ni ngumu sana. Nikimwangalia Ibrahim Mafia ni kama vile hajawahi kupoa, yani siku zote ni mtu au ile ni kusukuma, ni faulu ile.
Oh, anakwenda chini Ibrahim Mafia hapa, lakini hakuna challenge kubwa ambayo aliipata kabla.
Ilikuwa ni foul, mwamuzi anamwambia tulia, alimwambia Aliu tulia.
Ile ni faulu. Ni kama
Ya utulivu ni muhimu sana katika namna ambavyo anatokea kupambana hapa, kama nilivyosema awali kabisa ya kwamba mchezo wa ngumi hauhusishi tu matumizi ya
kieka. Na kitu ambacho natamani kukiona kwa Ibrahim Mafia ni ile cross yake. Ana cross moja ambayo ni hatari sana. Inaweza akashambulia jab jab na right, afu akashtukiza na ile cross ya right ambayo huwa ina athari sana. Kwa hiyo kama anataka ku maintain pambano Aliu Mabelele, basi awe na guard ambayo ni nzito, kwa sababu Ibrahim Mafia ana ngumi nzito ambayo inaweza kupangua guard na ikawa ikaleta madhara kwa Aliu.
Nakumbuka pambano la Ibrahim Mafia na Sabelo yule South Africa ambaye aliweza kumpa ushindani mkubwa sana na pambano likamalizika kwa sare. Ni moja kati ya pambano kubwa ambalo lilifanyika tarehe 3 mwezi wa 9 2024, yani mwaka jana. Ni changamoto ambayo alikutana nayo akajidhatiti na kuweza kufanya mazoezi na kujiimarisha. Na umeona hapo namna ambavyo anashambulia, amekuwa akitumia jab, lakini pia anapiga zile right. Unaona mkono wake wa kulia ambao unafika kwenye eneo la kichwa, lakini pia punching ya Aliu imekuwa bora na kuna muda ngumi zinaingia na zinafika katika eneo la uso la Aliu. Lakini Aliu kitu ambacho anajitahidi ukifanya ni kuweza kuzikwepa zile ngumi ambazo zinatoka mkononi mwa Ibra. Ibra amekuwa na ngumi nzito na ni moja kati ya kijana ambaye anasifika sana kwa kuweza kumaliza.
Mafia Real Estate, bila kuwasahau Dhahabu Cosmetics, lakini pia tunao ndugu zetu Robi One Pharmacy. Tuchukue nafasi hii kutambua uwepo wa watu mbalimbali, Mali Ali, Chege Chigunda, Isalito, Zailisa.
Ndio unaweza kusema hivyo ya.
Yes. Angalia kona ya blue kwa Mwakinyo Salim Mtango akimkumbusha Ibrahim Mafia kwamba namna ambavyo unapiga hakikisha kuna accuracy ama usahihi wa ngumi zako, kwa sababu wakati unarusha akikukwepa ama akiweza kukimbia unakuwa unapoteza nguvu nyingi sana, kwa sababu ngumi inakuwa inatumia nguvu. Kwa hiyo unapoifikisha na mpinzani wako akikwepa inaweza ikakuletea madhara ya kupoteza nguvu nyingi sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Aliu ameendelea kuwa bora hasa kwenye namna ya kuweza kujilinda, na mimi nafikiri inaweza ikaenda mpaka raundi fulani hivi, lakini bado sijaona bondia yote kukosa ama kupoteza nguvu kwa sasa.
Ni kama Aliu Mabelele anampanikisha Ibrahim Mafia, ni kwa sababu ni kama vile anaongea naye ndani ya ring sana, anampiga anampiga, alafu anamwambia vipi vipi, anampiga, ni kama vile anampanikisha panic.
Ananikumbusha Muhammad Ali. Muhammad Ali kuna pambano moja alikuwa anapigana na mpinzani wake. Wakati wa face off yule mpinzani akawa anamuita jina lake la zamani
La Clesias kabla hajabadilisha kuja kuwa katika Uislamu ya.
of course akamwambia I'm not a Clesias, mimi ni Muhammad Ali. Yule akawa analitamka lile jina wakati of course wakati wapo kwenye bout kama hivi, namna ambavyo amemkatia ring Ibrahim Mafia Aliu, akawa anamkumbusha, akawa anamwambia say my name, taja jina langu.
Ili kumkera tu.
Ndio kitu ambacho anakifanya Aliu na Ibrahim Mafia. Wakati nakukatia ringi hapa, of course, wakati nakukatia ringi na kuona na nakuweza.
Anajaribu kuingia katika akili ya Ibrahim Mafia.
Na ndicho anachokifanya Ibrahim Mafia. Na kama akishindwa kudominate pumzi na uvumilivu, huenda Aliu akadondoka.
Na alivyomtaja Muhammad Ali ukanikumbusha pambano lake dhidi ya Joe Frazier, na hapa inaonekana anamshambulia kwa kasi kabisa.
Yeah.
Anapiga right, anapiga jab, zinakubali, zinafika kwenye eneo la uso. Kuna cut kwenye lips ya Aliu na huenda ikawa ni advantage kwa Ibrahim Mafia, lakini bado punching guarding imekuwa nzuri sana kwa Aliu na ameonyesha ustahimilivu na uvumilivu mkubwa. Anataka kurejesha kwa kile ambacho amekutana nacho sekunde chache zilizopita.
Ni utulivu tu na umakini na clean kwa Ibrahim Mafia ndio vinakosekana. Kama ingekuwa clean iko mzuri katika zile nafasi ambazo amezipata, basi Ingekuwa ni kitu kingine kimetokea sasa, lakini amekuwa ngumi zake zile jab na right zimekuwa zina usahihi, zile jab zimekuwa zikienda sehemu ambazo si sahihi. Kwa hiyo kitu ambacho ringi anatakiwa amwambie kona yake ni kwamba amwambie azidishe usahihi katika jab na right zake.
Mwisho wa raundi ya 4. Baada ya hapo, ladies and gentlemen, tuelekea kwenye raundi number 5. Round ya 4 imekwisha kumalizika. Baada ya hapo tunaelekea kwenye round number 5.
Shida yake hiyo Ibra.
Zile za body punch nyingi sana. Like pia sizioni zile left hook zile ambazo zinakuwa zinamnyong'onyesha mpinzani kufanya movement zile za kukimbia kimbia. Kwa hiyo natamani nione akifanya hivyo, lakini mpaka hapa so far amescore, kila mmoja amescore kwa ukubwa wake, lakini naona pambano likiwa bado litafika round 10.
Kwa asilimia kubwa Ibrahim Mafia anajaribu kubalance nguvu yake katika gadi, lakini pia nguvu yake katika kurusha jab na hooks, na amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, na hii inadhihirisha pia ubora wake ambao ndio unaotarajiwa kuonekana hapa akiwa anatetea mkanda wake wa WBC Africa Championship. Hii ni raundi ya 4. Unavyomuona Ibrahim Mafia anaweza kweli kusogea hadi katika raundi ya 5 ama kuivuka raundi ya 5 kwa jinsi ambavyo anawekewa upinzani na Ali Ulasisi.
Of course naweza nikasema hivyo, anaweza, lakini kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuangalia timing ya mpinzani wake. Aliu amekuwa bora sana kuweza kujilinda, lakini namna ambavyo anapiga ngumi zake Ibrahim Mafia, amekuwa ngumi zake hazina accuracy, hasa kwenye kufika katika maeneo sahihi. Akipiga body punching ama body shoots zimekuwa zikifika kwenye belt ambacho haina point, lakini pia haiwezi kumnyong'onyesha mpinzani kwa sababu wanakuwa wanavaa ile belt ambayo imekuwa ni nzito, ni kama ngao kwa upande wao. Lakini akipiga katika maeneo ambayo ni magumu amekuwa hana finishing nzuri. Akishapiga left hook, akishapiga jab, akirudi tena kwenye right haipati ngumi. Kwa hiyo ni kitu ambacho anapaswa kuweza kujiangalia. Hamisi Mwakinyo kwenye blue corner anapaswa kuweza kusema naye vizuri kijana wake, lakini pia Aliou Cisse kona yake ready, wanakuwa wanampa mawaidha ya kuwa
Napelekwa katika uso wa Ibrahim Mafia zinafika katika eneo ambalo Ali Ulasisi anadhamiria kulifanya, na huenda pia hata majaji nao wakawa na wakati mgumu kuamua ni nani ambaye anaweza kweli kuibuka na ushindi katika pambano hili hadi kufikia hivi sasa, ikiwa ni raundi ya 6, raundi zikiwa zimesalia 4, na hadi hivi sasa tunachokiona hapa ni upinzani wa hali ya juu, ubora uliotukuka kati ya mabondia wawili vijana, lakini wakiwa na uwezo ambao ni mkubwa zaidi.
sahihi.
Sekunde takriban 10 zimebakia kutimia dakika za kumaliza raundi hii, lakini natamani kuona movement za Ibrahim Class zikiongezeka kwa sababu hii itamdhoofisha mpinzani wake na kumchosha. Kwa hiyo zile move, ile ringi hiyo inakatwa sana, yani hiyo inakatwa zaidi, yani hiyo inakatwa kweli. Hii itamfanya miguu ya Aliou izidi kudhoofika.
Mwisho wa round.
Raundi ya 9 kati ya Aliou Mwabelele na Ibrahim Mafia. Mpaka sasa hivi hatujamuona ambaye amedominate the fighter, hatujamuona ambaye amecontain katika point kwa mujibu wa sisi, sijui marefa lakini sijui majaji.
Majaji.
Kwa hiyo tunashuhudia fight ambayo ina ufundi mwingi na maintain nyingi za akili, kwa sababu kila mtu ana mentality na clean.
Sasa hii technique ya kupumzika Ibrahim Mafia hii ni ya kipekee, ya kuinama kidogo na kusubiri hata sekunde kadhaa. Hii sijawahi kuiona sehemu yote. Ndio kwanza niseme tu ukweli, sijawahi kuona technique ya kupumzika anayoitumia hapa Ibrahim Mafia. Hii ni nani ambaye anapenda sana kuitumia katika wale mabondia ambao unawafahamu wenye umaarufu mkubwa duniani?
Of course na mkumbuka Man Pacquiao ni moja kati ya buti ambayo alitupa akicheza na Floyd Mayweather. Man Pacquiao alikuwa ni bondia mwepesi, lakini kimo chake kilimpelekea kuweza kutumia mbinu kama ambayo anatumia Ibrahim Mafia. Amekutana na bondia mwenye nguvu na akili nyingi sana, na unaona namna ambavyo anapigana, lakini amekuwa akihide walau kuhold dakika sekunde takriban 10 hivi ili kuweza kureduce energy. Unajua ukikutana na mpinzani ambaye ameshakuzidi, unaona kabisa hapa mimi stoboi na nikishindana naye huenda nikapoteza.
Sasa si ameingia kwenye mfumo, sasa ameingia kwenye mfumo, ameingia kwenye mfumo,
Bado hajamaliza, bado hajamaliza.
Uppercut yani
lakini bado yuko
Wakati
zinakosekana.
vizuri, bado yuko timamu.
analetewa kichwa alitakiwa kumaliza kwa kupiga hapa kati, lakini
Oho, right hook ile imefika mahala pake.
Sioni namna ambavyo anapiga. Angalia anavyopiga, anapiga tu ovyo Ibrahim Mafia.
Uppercut zinakosekana, uppercut zinakosekana.
Anatakiwa kupiga ngumi ambayo inatakiwa imalize, mpaka makocha wake kule kwenye blue corner wanakasirika kwa sababu
Wanapingana naye, anachokifanya naona kama hawakielewi kwa asilimia kubwa.
anapiga tu ili mradi awe amepiga. Angalia, anapiga ngumi ambazo hazina faida. Anatakiwa apige uppercut ambayo ni funika, tunaweza kusema hivyo. Ni ngumi ambayo inamalizaga mchezo, wote wamechoka.
Ali Ulasisi hapei nafasi.
Anapiga ngumi ambazo zinamchosha yeye mwenyewe. Angalia namna ambavyo anapiga, hapigi kwa usahihi ambao unatakikana. Ni anapiga azifa, anapiga punching bag. Yule ni mwanadamu, anaziona zile ngumi, akileta uvumilivu ama akistahimili, anaweza akareduce energy na akaendelea kusalia katika pambano.
Kwa hiyo
Lakini angetulia na akapiga ngumi ambayo ina usahihi, wala ngumi tatu, mimi na imani angekuwa ameshamdondosha siku nyingi.
Wote wamechoka, kila mtu amechoka. Hii ni
Hana energy kabisa Ibrahim Mafia. Angalia ngumi anayopiga.
shilingi milioni 10 za Kitanzania, raundi ya mkanda wa WBC Africa Champion Ibrahim Mafia. Sasa ule uchovu ulikuwa unaonekana nao mwanzo katika raundi ya 9 ni kama umepungua hivi eh? Amerudi na nguvu mpya.
Of course blue corner itakuwa amempa mawaidha ya kutosha Ibrahim Mafia, na amemwambia kabisa hii ni raundi ya mwisho, ili uweze kubakia na mkanda wako unatakiwa ushinde, no way out.
Oh, oh, wow.
Ukipigwa mkanda unaondoka na unakwenda kwa mpinzani wako. Kwa hiyo
ile left jump ni
Oh, Ali
anatakiwa
kali sana.
Ulasisi.
afanye kwa usahihi kile ambacho anatakiwa kufanya. Asikubali akumbatiwe, aweze kumpush na kuweza kumwachia wigo wa kuweza kumpiga. Na mimi nafikiri akifanya kwa usahihi anaweza kumwangusha na kuweza kupata knockout.
Na raundi hizi mbili za mwisho zimekuwa ni ngumu sana kwa upande wa Ali Ulasisi, licha ya kwamba uhalisia unavyoonekana ni kwamba wote wawili wapo hoi, wamechoka, wako taaban.
Anakubali kushikwa ni kitu ambacho mabondia wengi sana hawataki. Na mimi nafikiri movement ya miguu ndio kitu kinamkosesha point ama kinamkosesha ushindi Ibrahim Mafia. Anakubali kuona kabisa huyu anakuja kunivaa na yeye amesimama pale pale. Ukimkwepa bondia na ukiweza kumpiga right hook kama left hook, inaweza ikawa ni punch mbaya sana ambayo itampeleka chini, lakini unamwona anakuja na unamface, unamkumbatia. Inamaanisha kwamba wewe mwenyewe, yes, nilisema pale awali
Oh! No, amekwenda chini hapa Ali Ulasisi amekubali hatimaye. Hatimaye Ali Ulasisi amekubali na anahesabiwa sekunde, anahesabiwa na ameinuka.
anatakiwa kumaliza pambano kwa muda huo huo ambao Ali Ulasisi hajarejea kwenye umakini wake. Hamisi Mwakinyo
Alikutana left punch ile.
Amekubali, amekubali, amekubali.
ni knock out.
Alikutana.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.